Wazazi wanapo, yaani mtoto hana nafasi ya kukaa na wazazi. Kauli tunazoongea baba na mama walezi mbele za watoto zinawapa baraka? Kwa hata sisi tumeanza kwa nimeendelea kuwakuna vizuri? Kwa zile kauli zile tunazoongea mbele ya wazazi au mbele ya watoto, sisi kama walezi zinaweza zikabomoa au zikajenga. Kwa ninaomba hapo napo tujitathmini. Yaani baba ukiwa mkali, unaporudi kutoka maeneo maeneo, watoto wanaweza kukusubiria sebuleni? Kuna mwingine baba anaweza kukaa siku 3 hajaona watoto wake. Kina baba mpo?
Wapo wengi.
Uongo kweli. Uongo kweli. Wapashieni kina baba. Mama, unaweza kukaa siku 3 hujaona watoto wako?
Hapana.
Mmeona kina baba? Naomba usikivu kidogo kina baba. Yaani mama muda wote anajua mtoto ameingia, ametoka. Samani kina baba, wangapi kina baba wana watoto wa kiume? Wangapi kina baba wanaangalia mtoto wako wa kiume anapoamka na kuingia asubuhi? Mwenyekiti wangu kweli? Mzee wangu kweli? Sasa ninaomba niwape mtihani leo kina baba wote. Kina baba, utakapotoka tu hapa usimwambie hata mama watoto, ingia chumbani wanakolala watoto wako wa kiume. Ukifika kule utakachokiona, ninawapa namba yangu ya simu kina baba, mniambie. Namba yangu ya simu 0767. Mtania, yaani ukitoka tu hapa cha kwanza nenda kwenye kile chumba. 0767. Kwani tumie tu message. Sawa? 076 48 22 92. Wengine wanayo Madam Rita. Yaani utakachokikuta, yaani ukianza hata kupiga picha wewe nipigie. Litakuwa ni somo letu tena baadaye. Kwa sababu kwa wale ambao wana smartphone tutatengeneza grupu la vikundi vyetu vya malezi. Tutarushiana kwamba jamani, mtihani niliowapa kina baba sitasema imetoka kwa fulani. Walichokiona leo chumbani kwa watoto wao wa kiume. Unamjenga huyu mtoto hata kama Mungu amekuchukua mapema, ili mwisho wa siku aweze kusimama kwa miguu yake. Je, tunafanya shughuli tunazojishughulisha nazo nyumbani tunawarithisha watoto wetu? Wengine wanasema utajishughulikiaga mwingine huko huko. Yaani unachofanya kile kidogo, hata kama ni shambani ni nini, mrithishe mtoto. Kina mama tuna vitu tunapika pika, mrithishe mtoto. Tunauzauza, ona imeondoa watu, kuna kunyanyapaliwa, watoto wanaishi na nini? Umesahau hata unyanyapaa. Kuna watoto, mimi nilijifunza kitu kigumu ambacho mpaka leo sijui nakiondoaje kwenye moyo wangu. Mwezi Disemba hapa nadhani kwa tarehe 31 tulikuwa na tukio la kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Hakika niliona kazi ni kubwa. Ukiona wale watoto kesho yao huioni. Ukiona wale walezi kesho yao huioni. Lakini watu wamejitoa. Wangapi nyinyi mlishiriki wa Mpande? Kipindi kitu tulikuwa hapa na mwenyekiti wa halmashauri. Wangapi walishiriki hilo tukio? Hatukuwa nao. Yaani nilijipata picha kwamba kwenye jamii tulipata watoto 25 walikuja hapa, ambao hali ni mbaya kabisa. Ukimwangalia yule mtoto kesho yake huioni. Ukimwangalia mzazi au mlezi, awe baba au mama, kesho yake. Na wenyewe akasema jamani, tunalea kwa kudra za Mwenyezi Mungu, tufanyeje? Ndipo hamasa hii ikaendelea kujengeka katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, tuweze kuwa na hivi vikundi vitusaidie kubaini na mwisho wa siku tufanye nini ili tuweze kusaidiana. Tusiache tu hali kama hivi. Sasa tufanye nini hapa? Nimeona katika vikundi vingi kwamba tujengewe kwanza uwezo, serikali kutoa mafunzo ya wanajamii kushirikiana na vikundi mbalimbali. Sasa ushirikiano huu ndio tumeuanzisha. Sawa tena? Ushirikiano huu ndio tumeuanzisha kwamba nyie mko kwenye jamii, sisi tuko hapa. Hatuwezi kufika kwenye mitaa yote ya kata Mpemba, hatuwezi kufika.
Kwenye mitaa yote ya kata ya Sogea, na nikiangalia labda Kiwawaso, mmetawanyika kata nyingi. Nikija mama zangu wa Mpemba, mpo kwenye mitaa mingi, Katete vile vile, Mpande vile vile. Kwa kila eneo tunalotoka, kila mtu akawe balozi katika swala la malezi na makuzi, malezi bora. Shida kubwa ya Tunduma, wengi tunawacha watoto tunaangalia kuchinga. Aliyemleta duniani mtoto ni nani? Alijileta? Rudi tu hapa, alijileta? Si mpaka ukakubali mambo yakafanyika, hatimaye tumepata watoto. Sasa kwa nini wajilee peke yao? Utakuta mzazi yuko vizuri kuchinga, ataagiza kamshikaki, ataagiza chipsi, nyumbani watoto wamekula nini? Hata maharage yanatosha, lakini umewaachia. Utakuta watoto wanakusaidia. Mimi kwa mfano nikienda sokoni, Mzambia sio Mzambia, tukusaidie. Nasema unisaidie wewe Mtanzania au Mzambia? Akisema Mtanzania namshika mkono, twende. Ehe, unafanya nini hivi na hivi? Umetoka shuleni? Ndio. Unatafuta nini huku? Unatafuta hela nipate mahitaji. Mahitaji gani ya shule? Nyumbani wapi? Hivi na hivi. Tunaenda tunamalizana. Lakini sasa hata nikimsaidia kesho atarudia. Sasa hivi wanaambia twende. Tukifika naambia nipeleke nyumbani. Utakuta ameniponyoka. Umeona hicho kitu? Kwa tunatakiwa hata sisi ile hali tuianze kuikemea. Yaani tukiendekeza watoto wadogo kuwaajiri, tutaendelea kuwa na tatizo. Ingawa tunasema Wazambia ndio wengi, lakini na Watanzania wanajificha humo humo. Kwa nini tufiche? Hamjanawiri. Leo mngeleta sabuni hapa tusingenunua.
Malighafi ndio shida, yani tumeagiza hazijafika.
Ehe. Hawa wameanza kutengeneza sabuni, huwa wanauza na ziko vizuri. Mche shilingi ngapi?
2000.
Haya, wakipata 2000 sabuni kama sabuni. Sasa sisi vikundi huku, mama yangu kule wako kwenye kilimo. Kina Pendo pale ngaja wafanye vizuri, walikuwa na masuala ya furniture, lakini sisi hapa tunataka tutoke mwisho wa siku hivi vikundi vya malezi tuwe mfano. Kijinsi gani tutawaeleza ili fursa hii wakute. Mafedha yapo, sio shida, ila tumpe na kwa wakati gani, na ukipewa lazima urejeshe. Usiporejesha, mahakama ya mwanzo ya wilaya inakuhusu, na fedha haina riba. Haya, mmeona ngaje ni burudani kucheza pool. Kingine, kuelimisha wazazi na walezi na viongozi, ndio hii elimu jukumu letu. Nyingine tufanye nini? Kutoa elimu ya ujasiriamali katika jamii. Hii hapa huwa tulianza kuitoa. Sasa mara nyingi elimu ya ujasiriamali watu si unajua wanatafuta maisha. Kuna watu wanatoa elimu ya ujasiriamali kwa gharama hata shilingi 10,000 tu, kwamba jamani, kuna fursa hii, tunaomba mkashiriki mafunzo haya. Saa nyingine tunapotoa taarifa kwenye vikundi hatupati ushiriki mzuri, watu hawaendi kushiriki. Sasa hapo utamlilia nani? Na sasa hivi hakuna elimu ya bure, watu wanagharamia. Kwa mtakapopata fursa kusema jamani, kuna elimu fulani hii inatolewa mahali fulani, tuwe mstari wa mbele. Au kuna fursa ya kufanya biashara. Kwa mfano sisi kesho Vwawa pale ni siku ya wafanyakazi duniani, kuna fursa ya vikundi kupeleka bidhaa zao. Kuna wengine nimewapigia simu wanasema madam, usafiri upo? Hebu wefikirie, kule umeshaandaliwa banda, madam usafiri upo? Akasema bwana, hilo ni soko, ukipenda utaenda, usipopenda basi. Je, ukiuza utanigawia hela? Umeona? Mwingine sasa hivi madam kuna posho, nikasema hapo sina majibu mpendwa. Umeona hivyo vitu? Kwa fursa inapojitokeza, hebu shiriki. Mama, ushirikiano upo?
Nipo kwema kaka, naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri? Mmemwona naye huyo mnufaika wa 10% zetu. Mimi